Kitu pekee ambacho takiwa watu wafahamu ni kwamba kuijenga timu kunahitaji muda, ila matokeo ya uwanjani hayahitaji muda. Matokeo ya uwanjani hayahitaji muda kwa sababu unatakiwa upate matokeo ndani ya dakika 90. Lakini ili uweze kuijenga timu huhitaji dakika 90 za uwanjani ili uweze kuwa na timu bora. Unahitaji muda mrefu kwa ajili ya kujenga timu, vitu ambavyo Robertinho ndivyo anavyopitia. Wakati huo anataka matokeo uwanjani ya dakika 90 ili timu ishinde, lakini wakati huo huo anataka timu icheze kitimu zaidi, na ili timu icheze kitimu zaidi sio dakika 90, ni kitu cha muda mrefu. Kitu pekee ambacho ina maana nimekigundua sasa hivi, kuna kauli moja aliongea Robertinho kwamba Simba kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo wako vizuri sana kwa upande wa utimamu wa kimwili, kuna kundi lingine ambalo haliko vizuri sana kwa utimamu wa kimwili. Ukiangalia kwa haraka haraka, wakati Robertinho anapanga kikosi chake, kuna wachezaji ambao walikuwa wanaingia kipindi cha pili, lakini kadri muda unavyoenda ndio hao hao sasa hivi wanaanza. Mtu kama Fabrice Ngoma, mechi iliyopita tulimwona Mzamiru alipumzishwa, Fabrice Ngoma alianza. Mchezaji pekee ambaye Simba tulimsajili ambaye hata huko alikotoka alikuwa anatumika kwa zaidi ya 100% ni Chemaroni, na ndio huyo huyo ameingia kwenye kikosi moja kwa moja. Hii inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba baadhi ya wachezaji ambao tuliowasajili kwa asilimia kadhaa walikuwa hawana viwango vizuri huko walikotoka. Nani asiyojua kitu gani ambacho kimempata mtu kama Konde Boy? Nani asiyojua kwamba ligi ya Sudan ilisimama kiasi kwamba mpaka wakina Fabrice Ngoma walikuwa hawatumiki? Kwa hiyo kwa hayo machache unaona kabisa kwamba kuna wakati kocha anataka kumtumia mchezaji lakini utimamu wake wa kimwili ulikuwa hauruhusu. Lakini kadri muda unavyoenda inafika kipindi hata wale wachezaji ambao ni vipenzi vyake, mtu kama Kibu Dennis, mtu kama Saido, sasa hivi anaweka benchi, anawapa nafasi wachezaji ambao anaamini kabisa kwamba hawa watafanyaje, wataleta matokeo. Kikubwa ambacho ninachokiona kesho naona vitu viwili vikitokea. Cha kwanza naona kabisa kwamba pointi tatu ni za kwetu, kwamba ni lazima tushinde mechi hiyo. Lakini cha pili naona kabisa kwamba upo uwezekano Simba ile tunayoitarajia tunaweza tukaiona kesho. Tunaweza tukaiona kesho kwa sababu gani? Kwa sababu yamesema mengi sana, na hiki tunachokisema sio kwamba hakifikii wachezaji, sio kwamba hakifikii benchi la ufundi, benchi la ufundi lafikia, viongozi wanasikia, wachezaji wanasikia. Yote kwa yote mimi naamini kabisa kwamba Simba ni ya kwetu na sisi kama wana Simba tuiunge mkono. Na kesho mimi kama Mjata Mjata nitakuwepo uwanjani pale, kwa hiyo kwa ajili ya kuonyesha kwamba naiunga mkono timu yangu, nitaisupport timu yangu.
Goli ngapi unaona?
Kwa haraka haraka naona si chini ya goli 2 kuendelea. Si chini ya goli 2, maana inaweza 2, 3, 4 kuendelea.
Yes bana, si chini ya goli 2 Simba kesho tukipiga saa 10.